Mwaka uliopita 2021/2022 manispaa ya Temeke ilikuwa imeweka makadirio ya kiasi cha shilingi bilioni 37, lakini juhudi kubwa zilizofanywa tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 39.9. Kiwango hicho ni kikubwa na tunajivuna. Bajeti ya mwaka mpya wa fedha ni shilingi bilioni 43.3. Ninaamini nikiangalia nyuso za wote watumishi tutakwenda kufanikiwa kukusanya bilioni 43. Mafanikio ya kitaasisi ni jambo endelevu. Nyumba unaweza ukajenga ukamaliza, lakini sisi kila siku tunatakiwa tufanye kazi ili tufanikiwe. Kwa hiyo hili watumishi wenzangu wanalifahamu, lakini vyema wananchi walipa kodi wakafahamu. Tutatakiwa kulipa kodi, kufata sheria wakati wote. Hakuna siku tutasema leo tunaacha kukusanya mapato. Hakuna siku tutasema leo madarasa yametosha. Hakuna siku tutasema kero za wananchi zimeisha. Tutaendelea kuijenga halmashauri yetu kwa ushirikiano ambao tuko nao. Ndugu waandishi wa habari, tunayo mafanikio mengine makubwa kwenye idara ya elimu sekondari. Kupitia idara hii manispaa imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali yenye thamani za Kitanzania bilioni 4.8, na hii inajumuisha ujenzi wa vyumba vya madarasa, mabweni, bwalo, matundu ya vyoo, maabara na shule mpya. Kuna ujenzi wa shule mpya ambayo iko Dovya, pamoja na mradi wa miundombinu ya maji. Lakini hapa niongeze, kupitia mapato ya ndani tumeweza kununua madawati zaidi ya 7,000. Ni jambo la kujivuna sisi kama halmashauri. Kwa kupitia mapato ya ndani tumejenga vituo vitatu vya afya kwa jumla ya kiasi cha bilioni 1.5. Halmashauri yetu ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya utoaji wa mikopo, na hadi kufikia Juni mwaka huu 2022 halmashauri yetu imefanikiwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 3.0 kwa ajili ya kukopesha vikundi. Na katika fedha hizo shilingi bilioni 2.1 zimetumika kukopesha vikundi 178 ambavyo ni shilingi milioni 897 zimekopeshwa kwa vikundi 123 vya wanawake, shilingi milioni 723 vikundi 31 vya vijana, shilingi milioni 561 na vikundi 24 vya watu wenye ulemavu. Wakopaji hawa wengi katika makundi haya, wengine hawana elimu za biashara. Ni wajibu wetu sisi kama halmashauri kupitia kanuni na sheria hii ya utoaji mikopo tuwafikie na tuwapatie elimu ili waweze kufanya vizuri na hatimaye marejesho hayo yaweze kunufaisha makundi mengine mapya. Halmashauri inafanya kila jitihada kuhakikisha inapunguza au kuondoa kabisa migogoro katika eneo hili la ardhi. Na kwa taarifa, kuna migogoro ambayo ilikuwepo toka mwaka 1982. Kuna wananchi walikuwa wanakuja kudai fidia za maeneo yao, lakini halmashauri imetatua kwa kupata eneo la kufidia viwanja. Kwa hiyo wananchi 72 tayari wameshapatiwa viwanja, pamoja na huyu mwananchi ambaye nasema toka mwaka 1982 Amekuwa akidai halmashauri fidia ya kiwanja chake, lakini kwa mwaka wa fedha wa 2021/2022 mwananchi huyu na wananchi wengine 72 wamepata fidia ya viwanja katika halmashauri ya Kigamboni.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti.